Yes, bwana, unaelezwa mambo yaliyopo Dubai. ZUCHU anafurahi na kuenjoy. Hakika nguli wa muziki wa Bongo Flava amejua kumfurahisha Zuhura. Bwana, unaambiwa mambo ni moto huko kwa sababu waliopo huko wanajaribu kuweza kupenyeza penyeza taarifa, lakini kwa namna moja ama nyingine wanakwambia ZUCHU ana furaha ya hali ya juu sana. Lakini kubwa kuliko ni kwamba namna ambavyo nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kumsurprise mpenzi wake huyo, na hivyo ZUCHU kiukweli unaambiwa anafurahi kuliko ambavyo alikuwa akitarajia. Lakini kama ambavyo tunajua kutokana na yale ambayo yaliweza kutokea, ZUCHU akawa amejisemea kwamba bwana, liwalo na liwe, licha ya mashabiki wengi kuanza kumsema, kuanza kumpigia vijembe, kuanza kumtupia maneno, huku akisema ulijivuna sana wewe, sasa tutaona ulichokuwa ukijivunia kipo wapi. Bwana, siku zote wanakwambia mambo kama haya hutakiwi kuweza kuingilia. Mahaba yaliyopo huko unaambiwa mambo yametaradadi. Kiukweli nguli wa muziki wa Bongo Flava anachotakiwa kuweza kukifanya ili kuweza kuwatendea haki mashabiki wa Diamond wenyewe na mashabiki wa ZUCHU, basi anapaswa kuweza kumuoa mrembo huyo ili mambo yasiwe mengi, kwa sababu akizidi kuchelewa kuna watu watakuja kumsurprise siku moja kwa kuweza kuondoka na mpenzi wake na yeye atabaki anang'aa macho. Jamani, hili jambo ni kubwa na ni jambo kubwa kweli kweli. Watu wengi wanakwambia ZUCHU anayo furaha, mahusiano yake anayaenjoy, na hakika anayaenjoy kweli kweli, kwa sababu kila anachohitaji anaweza kupewa kwa wakati, lakini pia vile vile inaonekana kabisa kwamba mapenzi yao yamebalance, sio kwamba mzani umeegemea upande mmoja. ZUCHU unaambiwa anadeka kweli kweli, mambo anayopewa anapewa mambo yenyewe. Na nguli wa muziki wa Bongo Flava anakwambia siku zote anapokuwa kwenye mahusiano basi anatamani kuwa mtu yule kama ambaye mtu ametoka kwa kungwi, kwa maana kwa ngariba, wanaume wanatoka kwa ngariba, na hivyo anakwambia anampenda sana mke wake huyo, na hivyo hatarajii kuweza kumwacha leo wala kesho. Sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava, niweze kukueleza jambo moja tu ambalo mashabiki zako wanaongea sana huku mtaani. Wanakwambia kwa nini unamuita ZUCHU mkeo ili hali kwamba bado hujaweza hata kumuoa, kufunga naye ndoa, na hilo jambo kila siku umekuwa ukileta tantalila kwamba utaoa, utaoa, utafanya hivi, lakini mwisho wa siku hufanyi hivyo ambavyo unaahidi. Bwana, mashabiki zako inaonekana wanahitaji kupiga mpunga huku mtaani, wanahitaji kusherehekea mambo ambayo umekuwa ukiwaahidi siku zote. Wanakwambia muda sasa umefika wa wewe kuweza kukamilisha kila kitu ambacho kinaendelea. Kiupande mwingine naweza nikasema mambo ni mengi, muda ni mchache. ZUCHU anaendelea kula zake bata huko. Mange alikuuliza, alisema ungekuwa wewe ni ZUCHU ungeweza kukataa hayo anayofanyiwa na Diamond? Anakwambia hata yeye Mange Kimambi hawezi kukataa jamani, kwa sababu anakwambia Dai anajua kupenda kweli kweli, na akikupenda anakuonesha, tofauti na watu wengine ambao wamekuwa wakileta mdananda na mwisho wa siku wanakuchezea, wanakuacha. Lakini Dai akisipokupenda basi pia utajua, lakini akikupenda utajua kweli kweli. Hatimaye ZUCHU naweza nikasema amependwa kama ambavyo mwanadada Mange Kimambi anasema. Kwa hivyo unaambiwa bata lililopo Dubai, ZUCHU anacheka meno 32 yote nje. Furaha iliyoje kuweza kuwa na mpenzi wake huko, wanaenjoy na wanafanya vitu vyao. Moja kwa moja naweza nikasema una nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuacha maoni yako kwa hiki kinachoendelea, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media, baki nasi, asante sana.